Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Warepublican katika baraza la Seneti wamezuia upigaji kura katika mpango mkubwa wa Democrat kuhusu mageuzi ya haki. Wagonjwa wanaolazwa hospitali kutokana na COVID-19 wanazidi kuongezeka Marekani. Michuano ya Olimpiki inayoendelea Tokyo inazidi kupamba moto. Hujambo, hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Ni matumaini yangu kwamba huko vizuri kabisa. Mimi ni Mary Mgawe na utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tunaanza na taarifa hapa Marekani kwamba Warepublican katika baraza la Seneti wamezuia upigaji kura katika mpango mkubwa wa Wademokrat kuhusu mageuzi ya haki kwenye kipindi hiki cha majira ya joto, ikiwa sehemu ya mapambano ya jimbo kwa jimbo kati ya vyama viwili juu ya kuifanyia mageuzi sheria ya uchaguzi baada ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2020. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaeleza kuwa Warepublican wanataka kuwepo na hatua zaidi kuhusu hadhi ya uchaguzi, wakati wa Democrat wanataka kuongeza fursa zaidi kwa wapiga kura. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili kutoka hapa hapa Washington.
Mapambano makali juu ya mageuzi yalifikia katika milango ya bunge ambapo zaidi ya Wademokrati wa Texas walikusanyika baada ya kukimbia jimbo lao ili kuzuia kupitishwa kwa mswada wa Republican ambao wamesema ungeweka masharti makali ya upigaji kura kwa walio wachache kufuatia uchaguzi wa mwaka 2020.
Trump lost the election.
Tangu rais wa zamani Donald Trump asisitize bila ushahidi kuwa uchaguzi uligubikwa na wizi dhidi yake, majimbo 17 yalipitisha sheria 28 zenye masharti mapya kuhusu upigaji kura. Na mwezi Julai, mahakama ya juu ya Marekani ilitoa maamuzi kuyapa majimbo madaraka mapana kuweka masharti kuhusu upigaji kura. Watetezi wanasema sheria ya Wademokrat ambayo iko katika baraza la Senate huenda itatokomeza masharti yote hayo.
The For the People Act and the John Lewis
Sheria kwa ajili ya watu na sheria ya John Lewis Voting Rights zitaangalia njia ya kufanyia marekebisho jinsi chaguzi zetu zinavyofanyika na halafu pia kuhakikisha kwamba makundi yaliyotengwa kihistoria nayo yana haki ya kupiga kura.
Maseneta wa Democrat mpaka hivi sasa wanajitahidi kupitisha miswada hiyo hata wakati utawala wa Biden umeapa kuendelea katika mapambano hayo.
This is about the American people's right to vote.
Hii ni kuhusu haki ya Wamarekani kupiga kura bila ya vizuizi. Ni kuhusu fursa yao ya kupata haki ya kupiga kura kwa njia inayostahili, kwa sababu hakuna mtu anayehoji iwapo Wamarekani wote wana haki ya kupiga kura. Swala hapa ni kwamba wapate fursa inayostahiki katika utaratibu wa upigaji kura.
Lakini wakiwa na wingi mdogo, Wademokrat hawana nafasi ya kupata Warepublikani 10 ili kuwa na kura zinazohitajika kupitisha sheria hiyo katika baraza la Senate. Warepublican wanataka majimbo kuunga mkono kanuni zaidi kuhusu utambuzi wa mpiga kura na usalama katika kura yenyewe.
These measures.
Hatua hizi zimepangwa ili kutekeleza utaratibu na uchaguzi uwe na vigezo vinavyostahili na kuwepo na imani katika matokeo.
Wachambuzi wa Conservative wanahoji kuwa uchambuzi usiwe na udhibiti kutoka Washington DC.
The states are each responsible for running their elections.
Kila jimbo lina wajibu wa kuendesha uchaguzi wao. Mswada HR1 ambao Wademokrati wanalisihi bunge kuupitisha huenda ukapeleka serikali kuchukua utawala uchaguzi kote nchini. Una mabadiliko mengine mengi ambayo kimsingi ni kuondoa aina fulani ya usalama wa msingi wa taratibu za kiusalama ambazo majimbo yameweka ili kujaribu kulinda hadhi ya usalama na utaratibu wa uchaguzi.
Lakini Wademokrat wana matumaini kuwa maoni ya umma yako upande wao, wakidai kwamba mageuzi juu ya haki ya kupiga kura ambayo wanayatetea yatasaidia kuiwajibisha serikali.
If you just poll people across the nation,
Kama ukikusanya maoni ya watu wote kote nchini, wa Republican na wale walio huru na Wademokrat, wote wanataka kuwepo na aina fulani ya mipaka kwa taratibu za uchaguzi. Wote wanataka kusiwepo na fedha kutoka kwa mabilionea na makampuni makubwa kununua uchaguzi.
Wote wanataka kulinda maboksi ya kura, kiini cha umoja wetu.
Viongozi wa haki za kiraia wanataka maelfu ya watu kuandamana katika mji mkuu hapo Agosti 28 kushinikiza wabunge kupitisha mageuzi hayo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Naam, na tukitoka Marekani tuelekee huko Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba maonyesho yaliyofunguliwa wiki jana mjini Nairobi, Kenya yanadhamiria kutoa mwangaza kwa orodha ndefu ya visa ambapo polisi wa Kenya wamekuwa wakishutumiwa kwa kutekeleza mauaji kiholela na ukatili dhidi ya wananchi. Mwandishi wa VOA Ruud Elmendorp ametayarisha ripoti inayosimuliwa hapa na BMJ Muriithi kutoka Washington.
My name is Sarah Wangari.
Jina langu ni Sarah Wangari na naishi katika mtaa wa Mathare. Nina umri wa miaka 48 na nilizaliwa Mathare.
Mwezi Oktoba mwaka wa 2017, polisi wanadaiwa kumpiga risasi na kumuua Alex, kijana wa umri wa miaka 19, mwanaye Wangari, katika mtaa huu maskini mjini Nairobi. Anasema Alex alikuwa ameenda kuteka maji na alipokosa kurudi alitoka kwenda kumtafuta. Wangari anaeleza kwamba alimpata mwanawe kwenye sakafu na maafisa wawili wa polisi wakiwa kando yake wakipiga simu. Alex aliuawa katika eneo lililo karibu na nyumba yao na Wangari hupita sehemu hii kila siku.
When I see here,
Ninapopatazama hapa ninahisi vibaya. Wakati ninapoenda kununua chakula na ninapotazama mahala hapa najihisi vibaya sana. Najihisi vibaya sana.
Wangari anasema alipiga ripoti kwa polisi lakini wakakataa kufungua kesi na kudai kwamba mwanawe alikuwa jambazi. Wangari ni mmoja wa waathiriwa 16 wa ukatili wa polisi ambaye kisa chake kinaonyeshwa kwenye maonyesho haya yaliyopangwa na kituo cha haki ya jamii cha Mathare na hadithi zao zimeandikwa kwenye kitabu.
This exposition builds on the documentation
Maonyesho haya ni kutokana na ushahidi tuliokusanya kama kituo cha haki cha Mathare ili kuwawezesha wanafamilia ambao wamepoteza wapendwa wao kutokana na mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na serikali kusimulia hadithi zao kwa njia ambazo zinapinga shutuma kwamba watoto wao walikuwa wakishukiwa au ni wezi.
Kituo hiki kimeorodesha visa 99 vya mauaji katika mtaa wa Mathare na mitaa mingine jirani kati ya mwaka 2018 na 2021 na vifo 803 kote nchini Kenya kati ya mwaka 2013 na 2016. Maonyesho hayo ambayo yanafanyika katika kituo cha maonyesho kilicho katika eneo tajiri mjini Nairobi yanakusudiwa kuchochea mabadiliko.
And so we need to assemble, we need to
Kwa hivyo tunahitaji kukusanyika, tunahitaji kupata mchanganyiko wa watu wengi iwezekanavyo kutoka ngazi mbalimbali ili kuweka shinikizo zaidi kwa serikali pamoja na taasisi kama mamlaka ya kusimamia huduma za polisi ambayo pia inahitaji kusikilizwa na kushinikizwa.
Ni nadra kwa polisi wa Kenya kuzungumzia madai ya wao kutekeleza mauaji ya kiholela na ukatili. Sauti ya Amerika ilijaribu kupata kauli yao mara kadhaa kwa ajili ya kutayarisha ripoti hii, lakini bila mafanikio. Kitabu kinachoandamana na maonyesho haya kina ujumbe sawa na maonyesho yenyewe, na Wangari anasema kwamba anataka dunia ijue ni nini kilitokea nchini Kenya.
And I want those books to go.
Nataka vitabu hivyo vipelekwe kila mahali, vipelekwe Marekani, Japan na kila mahali ili mauaji haya yasitishwe.
Kwa Wangari, picha zilizopigwa ni kumbukumbu ya kudumu ya yaliyotokea na ni ishara ya matumaini kwamba hayuko peke yake na kwamba msaada uko njiani. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran BMJ na pole kwa Wangari na wadau wengine ambao wamehusika na taarifa hiyo. Marekani inaongeza uwezo wake wa kupokea wakimbizi kutoka Afghanistan ambao wanaweza kuwa katika hatari ya mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka kundi la Taliban kwa sababu walijihusisha na taasisi za Marekani. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilisema maelfu ya Afghanistan na familia zao za karibu waliofanya kazi katika serikali ya Marekani kwenye mradi uliofadhiliwa na Marekani, jeshi la NATO lililoongoza ujumbe wa kijeshi au vyombo vya habari vya Marekani au shirika lisilo la kiserikali sasa wanastahili.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwaambia waandishi wa habari jana kwamba Marekani ina wajibu wa kipekee kuhusu watu hawa.
Do everything we can to help them, including making.
Tutafanya kila tuwezalo kuwasaidia, ikiwemo kutengeneza njia tofauti kwa kikundi hiki cha watu hawa kuwasili Marekani. Tunatoa msaada muhimu sana, misaada ya kibinadamu, sio tu Afghanistan pekee, lakini katika nchi jirani pia, ili kuwawezesha wao kusaidia wale wanaoingia katika nchi zao tena wakitafuta ukimbizi mahali pengine au hadhi ya uhamiaji mahali pengine.
Blinken amesema ingawa programu hiyo iliyoongezwa ina changamoto, Marekani inashikilia wajibu wake kwa washirika wa Afghanistan kwa umakini zaidi. Naam, na tukiwa tunaendelea na matangazo yetu, Idi Ligongo anatuletea habari mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari.
Serikali katika mji wa China wa Wuhan itaanza kupima watu wote baada ya kugundulika maambukizi kadhaa ya virusi vya korona. Wuhan imeandikisha maambukizi 7 yakiwa ni mapya kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja. Mji huo wenye watu milioni 11 ulijikuta unakuwa maarufu baada ya kugundulika kwa mara ya kwanza virusi vya korona mwaka 2019. China kwa sasa imeshuhudia maambukizo baada ya kupita miezi kadhaa, ambapo sasa yamefikia 300 katika kipindi cha siku 10. Baadhi ya majimbo 15 kote nchini humo yameathirika, hali iliyosababisha serikali kuanza kupima watu kwa kiwango kikubwa na kuweka marufuku za kutotoka majumbani. Serikali imezungumzia kusambaa kwa virusi vya korona, hasa aina ya Delta inayosambaa kwa kasi, hasa katika kipindi hiki cha utalii. Mkuu wa kundi linalosaidia watu wanaokimbia Belarus amekutwa amefariki dunia karibu na nyumbani kwake nchini Ukraine. Mwili wa Vitali Shishov ulikutwa umenyongwa katika bustani moja mjini Kiev siku moja baada ya kutorejea nyumbani baada ya kufanya mazoezi ya kukimbia. Polisi wamefungua uchunguzi wa mauaji. Polisi inasema inachunguza shauri hilo kufahamu kama ameuawa na kufanya aonekane kama amejiua. Marehemu Shishov alikuwa anaongoza makazi ya Wabelarus nchini Ukraine, akisaidia watu ambao wamekimbia msako uliokuwa ukifanywa na polisi wa Belarus. Umoja wa Ulaya umepeleka msaada nchini Uturuki na kikosi cha zimamoto cha kujitolea kukabiliana na moto mkali ambao umeshawaua watu 8 na kuzusha wasiwasi kwa Rais Recep Tayyip Erdogan. Uturuki imekuwa ikikabiliana na moto mkali wa misitu na umesababishwa na wimbi la joto kali kusini mashariki mwa Ulaya na kusababisha hali mbaya, ambapo maafisa wa Ugiriki wanalaumu mabadiliko ya hali ya hewa. Moto huo unaowaka kote Uturuki toka Jumatano ya wiki iliyopita umetokea wakati kiwango kikubwa cha misitu ukiteketea na kusababisha watu kuondolewa katika maeneo ya hoteli za kitalii. Serikali imeweka wazi kwamba kwa sasa haina ndege zaidi za kukabiliana na moto huo, hali ambayo imezusha ukosoaji kupitia mitandao ya kijamii na kutoka katika viongozi wa upinzani. Na kiongozi mkuu wa Iran Jumanne amemuunga mkono mfuasi wake kuwa rais ajaye, ikiwa ni katikati ya hali ya wasiwasi na mataifa ya Magharibi juu ya kusuasua kwa mkataba wa nyuklia na mashambulizi ya hivi karibuni ya meli ya mafuta. Uungwaji mkono huo wa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei umetokea baada ya rais mteule Ibrahim Raisi kushinda uchaguzi mkuu. Uungwaji mkono ni utaratibu wa kawaida, lakini unawakilisha umuhimu mkubwa alionao kiongozi mkuu katika utawala wa Iran.
Alikuwa ni Idi Ligongo akituarifu habari mbalimbali zilizojitokeza ulimwenguni. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu, ikiwemo mwanamke mwendesha bodaboda huko Butembo. Usiondoke. Lakini baadaye kidogo pia Sunday Shomari atakuja hapa kutuarifu ile michuano inayoendelea ya Olimpiki kule Tokyo, Japan. Tutarudi.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Barabara kabisa, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na tunaanza na taarifa kwamba Vicky Kananga ni mwanamke mwendesha bodaboda mjini Butembo. Amejitolea kufanya kazi ya aina hii tofauti kabisa na wanawake wengine. Austeri Malivika ana taarifa zaidi kuhusu mwanamke huyu. Hebu tuisikilize.
Viki Riziki Kananga ni mama anayekuwa na watoto watatu. Anafanya kazi za kawaida kama vile wanawake wengine. Kutokana na hali ya kimaisha eneo hili la Kivu Kaskazini, mama huyu alijifunza kutembeza pikipiki na kwa sasa anafanya kazi za taksi ya kubeba watu mjini Butembo, akiwa mama pekee katika taksi ya pikipiki, japokuwa amekuwa akishawishiwa na wanawake wengine kuacha kazi hiyo, kwani yaweza kubadilisha maisha yake kulingana na mila za eneo hili.
Mimi napenda ni nunue pikipiki yangu mwenyewe, nisomeshe watoto kama kawaida, ninunue hata parcele niwajengee, tusaidiane hata na bwanangu juu sama anaweza kosa na mie mimi naleta.
Kila asubuhi mapema, Viki Riziki Kananga apeleka watoto shuleni na baadaye kuingia mjini ambako mama huyu asubiri abiria wake kwenye parking pamoja na wenzie wanaume wanaofanya kazi ya taksi mjini.
Kitu ambacho lilinituma nikuwe mwendesha pikipiki, niliona mkazi hamuna mwanamke au mwanaume, na ndio maana nilipenda niende barabara juu nifae taksi.
Wenye tunajivunia kutoka kwake kwa sababu anatafutisha maisha ye mwenye, sio kusema maisha iko na nani, niseme katika Kifaransa haina formule. Mahali atakapopata kidogo itakayomsaidia katika maisha, ndipo pale ataweza kushimama akitumika kazi.
Tunaonaka juu mwile karibu si mwenye anafaka courses za mbalimbali, hata Manguredjipa anafika, Mongamba anafika na kana abeba chargement vitu mingi. Jo tunaonaka vraiment kwa mama msuja kabisa.
Wakati anapokubeba unaona ya kama kweli kweli anajua code de la route na anatembeza vizuri sana.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Butembo.
Hapo ndio pale unapoambiwa kwamba hali ya kujituma na ujasiri inajitokeza kwa Viki. Tuangalie taarifa nyingine. Idadi ya watoto wanaosafiri peke yao waliochukuliwa katika mpaka wa Mexico na Marekani na mamlaka za usalama za uhamiaji imeongezeka zaidi kuliko wakati mwingine mwezi Julai. Hata hivyo, idadi ya watu waliokuja na familia zao imefikia ya pili kwa ukubwa katika rekodi, afisa wa Marekani amesema Jumatatu, akinukuu idadi ya awali ya serikali. Ongezeko kubwa kutoka mwezi Juni limeshangaza kwa sababu watu wanapunguza kuvuka mpaka wakati wa hali mbaya na majira ya joto kali. Maafisa wa usalama wa Marekani waliwachukua watoto zaidi ya 19,000 wakiwa peke yao mwezi Julai, idadi iliyovuka mwezi Machi ikiwa 18,877 kulingana na David Shahulin, waziri mdogo anayeshughulikia masuala ya mpakani na sera katika Wizara ya Usalama wa Ndani. Hata hivyo, idadi ya mwezi Juni ilikuwa 15,253.
Na wakati Marekani inakabiliwa na wimbi jingine la kirusi cha Delta kinachosababisha ugonjwa wa COVID-19, wagonjwa wanaolazwa wameongezeka katika maeneo ya kusini mwa nchi na majimbo mengine yanashuhudia idadi zaidi ya wagonjwa. Mamlaka katika majimbo ya Louisiana, Florida na Arkansas yanaripoti kuwepo ongezeko jipya la wagonjwa kulaza katika hospitali tangu kirusi cha Delta kimekuwa na nguvu. Mratibu wa masuala ya COVID-19 wa ikulu ya Marekani Jeff Zients amesema Ijumaa kwamba maambukizi ya korona yanaenea zaidi katika maeneo ambayo yana idadi ndogo ya watu kupokea chanjo. Hata hivyo, ameongeza kuwa idadi ya watu wanaochanjwa imeongezeka.
In the last 7 days alone, 3 million Americans have gotten their first shot.
Katika siku 7 zilizopita, Wamarekani milioni 3 wamepokea chanjo yao ya kwanza. Hiyo ni idadi kubwa katika siku 7 tangu Julai 4. Na leo tu tumefikia 70% ya watu wazima waliopata angalau chanjo moja, pamoja na 90% ya watu wazee na angalau chanjo moja. Hizi ni hatua muhimu katika mapambano yetu dhidi ya virusi. Ni muhimu kutambua kwamba katika majimbo yote yenye viwango vya juu vya kesi, viwango vya chanjo vya kila siku vimeongezeka mara mbili.
Mbali na kuwepo ongezeko kubwa la mahitaji ya chanjo, kuongezeka kwa visa vipya vya korona kumesababisha mamlaka kurudisha amri ya kuvaa barakoa kwenye maeneo yaliyoathiriwa zaidi na kuagiza watu lazima kupokea chanjo, hasa wafanyakazi. Meya wa mji wa Denver, Colorado, Michael Hancock alitangaza Jumatatu kwamba mji huo utalazimisha wafanyakazi wake wote na katika sekta binafsi katika maeneo hatarishi ya korona kupokea chanjo ifikapo mwezi Septemba. Kama kawaida ni siku ya Jumanne na tunayo makala ya afya, na hivi leo tunazungumzia COVID-19 huko barani Afrika. Maambukizi ya virusi vya korona yaliyothibitishwa yameongezeka kote duniani na vifo kutokana na ugonjwa huo barani Afrika vimeongezeka kwa 80% katika muda wa wiki 4 zilizopita. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mwishoni mwa wiki iliyopita. Nampisha mwenzangu Khadija Riami kuripoti zaidi kuhusu habari hii.
Dr. Tedros amesema kwamba takriban maambukizi mapya milioni 4 yaliripotiwa na WHO katika muda wa wiki moja iliyopita, na shirika hilo lilitarajia kwa idadi hiyo itavuka kesi milioni 200 zinazojulikana katika muda wa wiki mbili. Hata hivyo, jumla ya idadi ni makadirio ya chini kwa sababu nchi mara kwa mara zinakuwa na hesabu ndogo, mara nyingine kwa idadi kubwa sana. Idadi ya vifo inayojulikana ulimwenguni ni milioni 4.2 ambayo inadhaniwa si sahihi vile vile. Licha ya ahadi kutoka nchi za EU kuchangia chanjo kwa nchi zinazoendelea, kumekwepo na kuenea kwa ukosoaji kwa mataifa tajiri. Nchi nyingi za Kiafrika zimejitayarisha vyema kutoa chanjo, lakini chanjo hazijawasili.
All regions are at risk.
Maeneo yote yapo katika hatari, lakini lililo katika hatari zaidi ni Afrika. Kwa mwenendo wa sasa, karibu 70% ya nchi za Kiafrika hazitafikia lengo la 10% ya chanjo ifikapo mwisho mwa Septemba. Kiasi cha dozi milioni 3.5 mpaka milioni 4 zinatolewa kila wiki katika bara hilo, lakini ili kukidhi lengo la Septemba inatakiwa kiwango kiwe juu mpaka dozi milioni 21 walau kila wiki. Nchi nyingi za Kiafrika zimejitayarisha kutoa chanjo, lakini chanjo hazijawasili.
Nchi nyingi maskini zimeanza kutoa chanjo shukran kwa mpango wa COVAX na michango ya chanjo ambazo hazijatumiwa na nchi tajiri, lakini utoaji chanjo bado haujakuwa na uwiano. Nchi zenye kipato cha juu kama zinavyotajwa na Benki ya Dunia zimetoa takriban wastani wa dozi 97 kwa wakazi 100 ukilinganisha na dozi 1.6 katika nchi zenye kipato cha chini. Chanjo katika hizi nchi zimeongezeka hivi karibuni baada ya michango kutolewa, hasa chanjo za AstraZeneca na Johnson and Johnson. Kiasi cha dozi milioni 60 zitapatikana kwa ajili ya nchi za Afrika kwa mujibu wa mpango wa COVAX. Chanjo hizo zitapatikana kati ya hivi sasa na mwezi Septemba. Lakini Dr. Matshidiso Moeti, mkurugenzi wa WHO Afrika, amesema hazitatosha.
We've estimated that we need about
Tumekadiria kwamba tunahitaji kiasi cha dozi milioni 820 ili kuweza kufikia 30% ya watu ifikapo mwisho wa mwaka huu.
by the end of the year. So 60 million certainly is a step in the right direction, but it is nowhere near what is needed to reach that ambition, that target by the end of the year.
Kwa hiyo milioni 60 kwa hakika ni hatua katika mwelekeo sahihi, lakini hata haikaribii kile kinachohitajika kufikia lengo.
So clearly,
Afrika bado ni bara ambalo liko nyuma, huku dozi 4.2 zimetolewa kwa wakazi kila 100, mara 10 chini ya wastani wa dunia wa chanjo 52. Wakati nchi nyingi tajiri zimetoa chanjo kwa watoto, nchi tatu hazijatoa chanjo kabisa: Burundi, Eritrea na Korea Kaskazini. Haiti na Tanzania zilikuwa ni nchi za karibuni kuanza kampeni zao hapo Julai 16 na 28 mtawalia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Michezo na hapa namwona Sunday Shomari yupo tayari kabisa na michuano ya Olimpiki. Sande, kazi kwako.
Asante sana Mary Mgawe. Basi kuelekea moja kwa moja katika michuano ya Olympic kule Tokyo, Japan, kwenye mpira wa kikapu wawakilishi wa bara la Afrika, timu za wanawake Nigeria D Tigers zimeaga rasmi baada ya zote kutolewa kwenye michezo hiyo bila kupata medali. Upande wa wanawake walipoteza mchezo wa tatu dhidi ya wenyeji Japan kwa pointi 102 kwa 83, na robo fainali za michuano hiyo zitaanza kati ya Marekani na Hispania, wakati Ufaransa itachuana na Italia, nao Slovenia watakutana na Ujerumani, wakati Australia watachuana na Argentina kwenye mchezo wa kwanza wa robo fainali. Vile vile wanariadha wanaume katika mbio za mita 3000 kutoka viunzi wa Afrika waling'ara kweli kweli baada ya Sefwane El Bakli wa Morocco kutoa taji la Olympic katika mbio za mita 3000 kuchukua medali ya dhahabu kuruka viunzi. Mshindi wa kwanza hiyo ni Morocco kwenye michezo yote tangu Hicham El Guerrouj mnamo mwaka 2004. El Bakali mwenye umri wa miaka 25 alikuwa mbele kwa dakika 8 sekunde 8 dhidi ya Ethiopia Lamecha Girma na Mkenya Benjamin Kigen. Amechukua nafasi ya Mkenya Conseslus Kipruto ambaye hayupo mwaka huu. Morocco imekomesha sasa utawala wa Kenya katika mbio ndefu baada ya mataji 9 mfululizo ya Olympic tangu mwaka 1984. Kweli kweli kazi hiyo. Kwa upande mwingine wa wanawake, mbio za mita 5000, bingwa wa dunia aliyetawala Mkenya mara mbili Hellen Obiri aliishia kupata medali ya fedha kama alifanya mwaka 2016. Alitumia dakika zake 14 sekunde 38 akimaliza nafasi ya pili mbele ya Ethiopia Gudaf Tsegay. Nafasi ya kwanza au medali ya dhahabu ilikwenda kwa mwanamke mwingine Mholanzi ambaye ni mzaliwa wa Ethiopia Sifan Hassan akitumia dakika 14 sekunde 36. Huyu alizaliwa nchini Ethiopia. Sifan Hassan aliwasili Uholanzi kama mkimbizi mnamo mwaka 2008. Na kwingineko, timu ya taifa ya Brazil na Uhispania ndio sasa watawania medali ya dhahabu katika mchuano wa Olimpiki wanaume katika soka baada ya timu hizo kushinda mechi zao za nusu fainali kwa njia ya penati 4-1 kwa upande wa Brazil baada ya kutoka suluhu muda wa dakika 120. Nao Mexico na Spain walipata ushindi. Spain walipata ushindi mwembamba dhidi ya Japan bao 1-0. Mechi ya medali itachezwa Ijumaa kati ya Mexico na Japani kutafuta mshindi wa tatu au ile medali ya shaba. Basi kufikia hapo nakamilisha michezo kwako Mary Mgawe.
Sande, kwa ufupi tu nimesikia unasema fainali Jumamosi.
Naam, fainali Jumamosi, mambo yatakuwa ni mazito hapo. Brazil watafanya kazi kutaka tena kuchukua medali ya dhahabu, lakini kazi haitakuwa rahisi kwani wenzao wamejipanga vile Hispania.
Tutasubiri kuona kinachojitokeza. Basi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Muda wetu umetutupa mkono. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Shukran.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa Wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.